Ya, ni moja kati ya mambo makubwa ambayo tulikuwa tunasubiria kwa sisi waigizaji wa filamu. Hiki ni kitu sahihi kutoa COSOTA kutoka Viwanda na Biashara kuleta Habari na Utamaduni ni sahihi, kwa sababu COSOTA ni chombo ambacho sisi kinatugusa moja kwa moja, inasimamia haki zetu. Kwa hiyo malalamiko na vitu vingine ambavyo watu walikuwa navyo kwa sababu ilikuwa ni katika wizara nyingine vitapungua. Mimi nafikiri ni kitu sahihi na nafikiri itafanya kazi vizuri.
Okay.
Yeah.
Pia kazi zenu zinaweza zikaboreka na uchumi wenu kama wasanii kutokana na hichi kuja kwenye Wizara ya Sanaa.
Well, kuboreka ni kitu kimoja na maslahi ni kitu cha pili. COSOTA inasimamia maslahi yetu. Kwa hiyo kuboresha haihusiani na COSOTA, ila maslahi ya kuongezeka ina maana tutapata hela zaidi ambazo zitatufanya tufanye kazi vizuri. Kitu kikubwa ni kwamba zilivyokuwa katika wizara mbili tofauti zilikuwa hazitoi wigo mpana wa kufanyaji kazi kwa ufanisi, kwa sababu inabidi mawaziri wote wawili wakutane wakati mwingine kwa ajili ya maamuzi, lakini kuletwa katika wizara moja ni kitu chema sana ambacho kitampa nguvu Mheshimiwa Harrison Mwakyembe kufanya kazi kwa ufanisi na wigo mpana zaidi.
Kuwa huko ilipo haikuwa mbaya sana kwa watu wengine, kwa sababu swala la usajili na hakimiliki si kwa wasanii peke yao, lakini kuletwa huku sasa ndio imekuwa raha kwetu, raha sana, kwa sababu vitu vyote tutavifanya kwa ukaribu sana. Ukizunguka hapo unakutana na COSOTA, ukipita hivi unakutana na bodi ya filamu, ukija huku unakutana na BASATA, basi inakuwa raha tu.
Okay.
Yes.
So, kuna maslahi yoyote ambayo mnahisi kwamba yataongezeka kwenye kazi zenu?
Of course yes. Of course yes, kwa sababu hawa wote wanaounganishwa watakuwa wanafanya kazi katika wizara hii moja. Kwa hiyo hamna sijui kivuke hela izunguke huku ipite huku, inakuwa moja kwa moja inapita kiulaini, kwa sababu kiongozi wao, bosi wao ni mmoja.
Okay.
Yeah.
Yale malalamiko pengine ambayo yalikuwepo sasa awali kabla ya hii haijahamia huku, unahisi kwamba sasa yatakuwa ndo mwarobaini wake?
Well, kwa watendaji huu ndo mwarobaini, lakini kwa wale wavivu bado wataendelea kulalamika. Unajua watu hawakosi la kusema, lakini kiukweli Mheshimiwa Rais ametufuta machozi, ametunawisha uso, ametupa line sasa tushindwe wenyewe. COSOTA tunaletewa COSOTA na leo tunaipokea kwa mikono miwili. Tuna uhakika kwamba mambo yetu kidogo yatakuwa mepesi. Yes.
Kabisa kabisa, ni mojawapo ya swala la ushindi sana la kujipongeza sana kama wasanii, lakini ni swala la kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu hichi kimekuwa kilio chetu cha muda mrefu. Sisi tunaamini ukiwa na baba wawili utatangatanga sana. Yani, lakini ukiwa na baba mmoja unakuwa na msimamo, naye anakuwa na majukumu juu yako, anakuwa ana kitu cha kufanya kinachomlazimisha kwamba lazima afanye. Kwa hiyo sisi tunaona kwamba sasa ile kilio chetu cha namna ya ulinzi wa sanaa yetu kitakuwa kinaenda kutekelezeka, lakini sheria za kulinda sanaa yetu tunaamini sasa zitaenda kutekelezeka na kufanyika na kuibuka sasa kwenda kufanya kazi, kwa sababu tumekuwa kwa kweli kama watu tusiokuwa na baba au na mama. Wakati mwingine unapita kwenye foleni unakuta mtu anakugongea kioo, anakuuzia CD ambayo ina wimbo wako na nyimbo za wasanii wengine. Unashuka unampeleka wapi? Unamkamata unampeleka wapi? Kwa sababu mahakamani hawatafasiri hisia zako. Mahakamani wanatafasiri sheria. Sasa sheria haipo inayolinda na yenye nguvu inayoweza kuhakikisha kwamba inamchukulia sheria mtu ambaye ametumia sanaa yako tofauti na makubaliano. Kwa hiyo ninadhani ni mwanzo wa ushindi. Sasa ninaamini COSOTA na BASATA watafanya kazi kwa pamoja na watalisukuma gurudumu, lakini pia kwa sababu hili lilikuwa imekaa kiviwanda sana. Unajua kiwanda, hata wewe mwenyewe nadhani viwanda vingi hata hujui viko wapi. Sasa hii imekuja kwenye habari, kwa hiyo itakuwa kihabari habari, na kwa maana hiyo sasa itakuwa pia maarufu COSOTA. COSOTA haijawa maarufu na wasanii wengi hawaijui, na wasanii wengi hasa wachanga hawajasajili kazi zao kwa sababu hawaijui, haijitangazi sana kwa sababu imekaa kiviwanda viwanda. Sasa huku imekuja kihabari habari, kwa hiyo ninadhani inakuwa na umaarufu, na kwa maana hiyo sasa wasanii wengi watasajili kazi zao. Mimi ni miongoni mwa watu ambao nimesajili kazi zangu toka miaka mingi sana, nasajili kazi zangu. Pamoja na kwamba nasajili kazi zangu, lakini kuna kitu sasa kanakuwa kanakosekana kwamba pamoja na kwamba umesajili, lakini bado ile nguvu kubwa ya ulinzi kwa maana ya kisheria bado nadhani hilo ndo lilikuwa bado. Lakini kwa kuanzia hapa nadhani tumeanza na mwanzo mzuri sana. Nadhani hili ni swala ambalo kwa wasanii tutakuwa tumshukuru sana rais huyu.